Kwa hiyo niamini mimi.
Nisikilize nikwambie kitu. Kwa hili baba, hujanishawishi sawa? Kaa chini, fikiria. Ukijisikia kuniambia ukweli, utaniambia.
Sikia mke wangu. Mke wangu. Sasa mbona mauzauza? Mimi sielewi kwa kweli kwamba Juma amekuja kuniulizia. Yaani marehemu amefufuka aje kuniulizia mimi? Hamna, haiwezekani. Hawa alikuwa anaota huyu mwanamke. Sipati picha. Hamna. Acha nimuone mwanamke. Mke wangu. Leo inabidi kutoa out mke wangu, kale bata. So unajua maisha ndio haya mke wangu.
Haya bwana.
Eh.
Takuwa wapi?
Tangalia pa kwenda, tangalia club ambayo imetulia nini? Ukale bata mke wangu. Mke wangu. Kufunga mlango. Juma, huyu ni mama yako.
Halo. Mkuu. Kuna tatizo kubwa sana mkuu. Mkuu, inaonekana haya mauaji yanafanyika kila siku. Anasababisha ni mtoto wa marehemu Zakaria. Nilikuwa nahitaji msaada. Kama inawezekana haraka haraka ungetuma maaskari waje. Hapa mtaa wa Mburahati hapa. Haya.
Juma, haki ya Mungu, mimi na babako tumbo moja kabisa. Juma, naomba usifanye chochote Juma. Chochote unachotaka chukua humo ndani Juma, nakuomba please. Juma, nakuomba. Mimi Juma na baba yako, yani tumbo hili moja. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Umesikia?
Wewe ni baba yangu Hashimu.
Naomba unisamehe, wala sijamuua mimi. Juma, nakuomba, yani nakuomba, wewe ni mwanangu Juma.
Kwa nini uliulia wazazi wangu?
Juma, kaa hapa tuongee. Kaa hapa. Kaa hapa tuongee. Yani
Alafu akaongoza mwanamke. Naomba utoke sije kukuta ambao kufikiria kwenye maisha yako.
Ni mama yako hiyo. Mke wangu unaniache, usiniache.
Ondoka.
Mama yako Juma.
Sikia Juma, mimi baba yako, mimi na baba yako tumbo moja.